Habari zenu ndugu waandishi wa habari, natumai tuko wote tuko salama.
Has
Lengo la kuwaita hapa ni kwa sababu ya event yetu kubwa kama mnavyoiona ya Dar es Salaam Fashion Week.
billion.
Dar es Salaam Fashion Week ni event ambayo inahusiana na jukwaa la designers kuonyesha mavazi yao kwa kutumia models. Event hii itafanyika tarehe 25 mwezi wa 9. Kwa hiyo lengo la kuwaita hapa ni kuwahabarisha kwamba watu waweze kufahamu swala zima la event litakavyokuwa, na kwenye event niko na ndugu zangu ambao tunashirikiana kwa pamoja kuweza kufanikisha jambo hili. Event itafanyika mwezi wa 9 tarehe 25 na itahusisha designers au wabunifu 10 kutoka Tanzania na watano kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Ghana, Sudan na Ethiopia. Hiyo event itatawaliwa sana na activities tofauti tofauti, yani shughuli tofauti tofauti. Ikiwemo tarehe 23 tutakuwa na ka pre-party ambayo itahusisha watu wa fashion tofauti tofauti na wafanyabiashara wakubwa tofauti tofauti ili waweze kuunganika na kuipeleka event mbele. Tarehe 24 tutakuwa na visemina tofauti tofauti vya kuhusiana na mada tofauti tofauti za kuweza kusongesha swala letu la fashion Tanzania. Kwamba fashion sasa hivi muona ishaanza kupewa kipaumbele mpaka Mheshimiwa Rais akaweza kuteua tume ya kutafuta vazi la taifa. Sasa vazi la taifa haliwezi kupatikana hivi hivi kama halijahusisha majukwaa makubwa tofauti tofauti ya fashion ambayo tulionayo hapa Tanzania. Moja ya jukwaa hilo ndo hili la Dar es Salaam Fashion Week ambayo lenye kauli mbiu ya kuunganisha Afrika kwa kupitia fashion. Ndio maana hiyo ikanipelekea mimi kama CLEMO Designer ambaye ndo nasimamia hili jukwaa kutafuta designers wenzangu ambao nashirikiana nao kwenye majukwaa makubwa kwa nje ya nchi waje na wenyewe waonyeshe mavazi yao hapa na kuisaidia Tanzania kutangazika zaidi na zaidi. Pembeni yangu niko na mtu wa Dar es Salaam Serena, upande wangu huu wa kushoto, na huu wa kulia niko na dada yangu
Barde, Nasim Barde.
Nasim Balde, naye pia kidogo atazungumza kwa nini wameamua kushirikiana nami kwenye hili event yetu. Kama nilivyosema kwamba event yetu itafanyika hapa Dar es Salaam Serena. Kwa hiyo nilivyowafuata tu nikawapa mchanganuo wa event na nikawaelezea, wakaona ni sehemu nzuri ya kunisupport mimi kama kijana kwa kushirikiana nami. Kwa hiyo niko na Shabani Kalusa ambaye ni sales manager wa Serena, anaweza kidogo naye akazungumza mawili matatu. Afu na mimi nitaendelea. Karibu kiongozi.
Asante. Kwa majina naitwa Shabani Kaluse, kwa Kiswahili tunasema manager wa masoko na mauzo, sales and marketing, na ninamwakilisha General Manager wa hoteli Mr. Edwin Chemisto. Yeye ndiye aliyepokea ombi kutoka kwa Clemo, akazungumza naye. Baada ya kumwelewa akakubali kuwa sehemu ya kushiriki katika tukio hili. Sisi Serena Hotel huwa tunashiriki katika matukio tofauti tofauti, nadhani hata nyie media mnafahamu. Kwa tukio kama hili la Clemo, sisi tunaamini kwamba ni ajira, na sasa hivi ya wabunifu wa mavazi wanajulikana, na nadhani hata BASATA nadhani inatambua kuhusu wabunifu wa mavazi, na hata Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu kama alivyosema Clemo kwamba ameteua tume ya kutafuta kubuni vazi la taifa.
Natambua.
Kwa hiyo sisi kama Serena tuna support sana vijana ambao wanakuja na mikakati mbalimbali ya kuongeza ajira au kujiongezea kipato kwa njia halali kama hii, na tunaamini kabisa kwamba tukio lake litakuwa Limeongeza hamasa pia kwa vijana ambao wanachipukia wenye matamanio ya kuwa wabunifu katika nyakati zijazo, in the future. Kwa hiyo tumeshiriki tukiamini kwamba ubunifu wa mavazi ni ajira, na ajira hii haishii kwa wabunifu tu, inaenda mbali zaidi mpaka kwa watengenezaji wa bidhaa za mavazi, wale watakaoshiriki kuonyesha yale mavazi kwa maana kwamba models, na pia watu wadau mbalimbali ambao wana, nadhani hata wale wanaofanya makeups wapo
Yeah. Makeups, yeah.
Yeah, true.
wapo, nao ni sehemu ya ubunifu. Kwa hiyo sisi tumeshiriki kwa maana kwamba kuna wigo mpana zaidi katika kuongeza ajira, kipato na kuchangia pato la taifa kupitia kodi, sababu na mimi Clemo ni mlipaji mzuri wa kodi.
Yeah.
Kwa hiyo Serena Hotel tupo na Clemo, tutakuwa naye mwanzo mpaka mwisho kuhakikisha hili tukio linafanikiwa na kuleta matokeo chanya, na naamini tutashirikiana hata nyakati zingine zijazo, hata atakapokuwa na hitaji la kufanya matukio kama haya, sio hili peke yake, anaweza akaja na ubunifu mwingine, akaja na tukio lingine ambalo ni tofauti na hili,
Yeah, kwa sababu ni kila mwaka.
Mm.
sisi tutamuunga mkono.
Sawa.
Tunashukuru sana.
Sawa, nashukuru kama mlivyosikia, kwa sababu hili tukio pia ni la kila mwaka, na upande wangu wa pili niko na Sim, anaweza kaji introduce a little bit. You can introduce a little bit. Kiswahili chake kidogo sio kizuri, kwa atatumia Kiingereza na hisi Watanzania watakuelewa tu, no, don't worry about that.
Yeah, no problem.
Yeah, okay.
Yeah, my name is Nasim Barde. My profession is related to makeup and hair. I'm a makeup artist and hairstylist, as well as I'm a tutor. I teach the students as well. So basically, I'm with him. I'm actually, my intention to be with him is that at least we get the platform to learn more and to have more clientele, and even we can be ahead of in this platform. I wish you all the best.
Yeah, we wish together because we are together.
Yes, of course.
Hilo hata kiongozi Shabani anaweza akalijibu. Sio lazima designer peke yake ajibu. Yeah, na mimi naweza nikaongea tu kidogo japokuwa sio content kubwa ambayo nilikuwa naitaka. Lile ni vazi ambalo yeye mwenyewe alikaa na stylist wake wakatengeneza. Japokuwa yeye alikosolewa kwa sababu ya kutumia utamaduni wa nchi jirani ya Kenya. Yeah. Ndio maana kupitia hayo matatizo kama hayo na kutokuwa na vazi la taifa, ikaundwa kamati ya kutengeneza vazi la taifa. Na ili kamati iweze kufanikisha zaidi, inahitaji majukwaa tofauti tofauti kuweza kuona wabunifu tofauti wanafanyeje. Ndio maana hapa Tanzania kuna majukwaa mengi mengi ya ambayo inakutanisha wabunifu tofauti. Na mimi kwa kuona hivyo kwamba tupo nyuma sisi ukilinganisha na nchi za wenzetu kama Nigeria au Ghana au nchi hizo za West na North Africa, wao wana majukwaa mengi kweli kweli. Ndio maana fashion zao ni rahisi kupenetrate kwenye nchi tofauti tofauti. Yeah, kwa hiyo sisi pia tunahitaji majukwaa mengi, na hata na kuna designer mwingine au mtu yoyote mfanyabiashara ambaye anaweza kuleta jukwaa lingine pia anakaribishwa. Na hisi hata hoteli kubwa kama hii ya Serena inaweza ikampokea ifanye hapo, kwa sababu yenyewe ina support sana wafanyabiashara na ina support sana vijana, ili aim kusaidia ubunifu wa Tanzania, Tanzania pia ijitangaze kupitia ubunifu. Yeah. Kwa hiyo vazi la taifa sio kwamba lipo, vazi la taifa bado halipo, lakini kamati ipo ya kutafuta hilo, linaendelea na mchakato.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.